Khalid, nataka uniambie namna gani ya kuanzisha biashara ndogo.
Yeah.
Ehe, yani biashara ndogo ukiwa una mtaji mdogo.
Ya, asante. Watu wengi tunafikiria kwamba kuanzisha biashara lazima uwe na biashara kubwa.
Kubwa, mtaji mkubwa.
Mtaji mkubwa, uwe na mtaji mkubwa, ya.
Lazima uende benki ukachukue milioni 30, uende Dubai ukachukue balo la nguo.
Lakini uhalisia kwa mfanyabiashara yeyote unatakiwa kuanza kujifunza kufanya biashara hata ukiwa na mtaji mdogo. Unawezaje kufanya hivyo? Kitu cha kwanza, fanya utafiti. Fanya utafiti wa biashara ambayo unataka kuifanya, ujue kabisa mtaji ambao unahitajika, si ndio? Ujue gharama zote za kuanzisha biashara husika, lakini pia ujue wateja wako ni akina nani. Hiyo ni namba moja. Namba mbili, kiasi kidogo ambacho tunacho, sawa, unatakiwa uanzishe biashara ambayo itakwenda kusolve au kutatua matatizo ya moja kwa moja kwenye jamii yako ambayo inakuzunguka kabla hujaenda mbali.
Ndio. Ndio.
Sawa. Kwa mfano, una 100,000, si ndio? Unakaa maeneo ambayo tunasema kwamba ni sehemu tu ya kawaida, si ndio? Lakini unaona kwamba kila siku katika yale maeneo kuna watu wanahitaji vocha, si ndio? Maana tayari vocha unajua kwamba ni tatizo ambalo lina face watu wa lile eneo, si ndio?
Yeah.
Ukianzisha hiyo 100,000 ukatafuta sehemu ukaweza kuuza vocha, maana yake itakusaidia kuweza kuongeza kipato siku hadi siku.